Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Umeonekana juzi umeenda kuzika Iringa, leo umekuja huku. Unawezaje kuyafanya haya yote?
Mimi nataka kusema kwamba wacheni wafu wazike wafu wenzao. Unapokuwa na hofu na Mungu, lazima uamini kwamba kuna majukumu ili na wewe katika mwezi huu utubu ili mambo yako yaende. Tumekuwa tuna matatizo ya kusema kwamba huyu msanii mwenzetu, huyu Bongo Flava au Bongo Movie, huyu hapana, sanaa ni sanaa, uwe mcheza mpira, uwe mcheza gofu, uwe ngoma, uwe kila kitu. Lazima tukubaliane, tupendane, tuwe kitu kimoja, tuzikane. Na huu ndio umoja wa kweli unaoweza kuifanyisha sanaa yetu ya Tanzania ifike mbali.
Kuna mwingine anaongea anazungumza, labda unajipa kipaumbele, huenda kuna nafasi au kuna kitu huenda unakitaka, ndio maana unajionyesha kipaumbele kwa sababu
Mimi nafasi naitaka, nafasi hakuna mtu asiyetaka nafasi, nafasi ya kukaa kwenye nyumba ya milele, yani nikae peponi niwe rafiki wa Mungu. Naitaka hiyo nafasi. Kama kuna mtu anawaza nafasi nyingine, hiyo akili yake tu ya kipumbavu, lakini nafasi ya kukaa karibu na Yesu naitaka, na ndio maana nakuja kuzika. Kama wewe unataka nafasi ya kukaa na shetani, kaa tu leaders unywe bia zako pale.
Unaamini kwamba bila jambo, shughuli kubwa bila Steve Nyerere huenda lisifanyike kikamilifu?
Sio kweli, kwani mimi nani? Lakini mimi na hofu na Mungu. Hakuna binadamu ambaye hana hofu na Mungu, huyo sio binadamu. Umeshaanza mwezi huu mtukufu. Na ndio maana nimesema tumekuja kuzika, kumzika Sam. Sam wa ukweli alikuwa rafiki yetu, tumefanya naye kampeni nchi nzima, tumezunguka naye kwa namna moja ama nyingine. Ni kijana mwenzetu, ameondoka akiwa mdogo. Ona wananchi wote wamekuja kumzika Sam. Inamaanisha kwamba amekuja aliwakilisha mkoa wake au Msoga au Kiwangwa vizuri. Inawezekana wengine walikuwa hata hana urafiki nao, lakini kwa kuwa alikuwa anawakilisha hapa, wamekuja kumzika ndugu yao. Mimi nataka kusema tukiungana tukatengeneza kitu fulani ambacho kitakuwa shida na raha, basi tunaweza tukafika mbali katika sanaa yetu na tunaweza tukalihudumia taifa kwa umoja wetu. Hatuna umoja mzuri sana, tuna mmoja tu wa majungu, huyu ampendi huyu, ampendi huyu. Kwa hiyo hatuwezi kujenga kitu kizuri. Tukiungana tutatengeneza kitu kizuri katika sanaa yetu.
Na mwisho, kwa hii unaosema kwamba hatuna umoja, ulitamani labda kamati ya iliyofanya ya wasanii wa Bongo Flava ingefanya kama ile ilivyotokea kwa Agnes, maandalizi ya kamati yakawa makubwa na msiba ukaendelewa vizuri?
Wengi wamelewa sifa, wengi wamelewa kipato cha leo, hawana hofu na Mungu. Wengi wanaona kwamba hela yao ndio kila kitu. Wengine wanaona umaarufu wao ndio kila kitu. Lakini ukiwa na hofu na Mungu, ingekuwa hela basi, kama umaarufu ungekuwa, Mandela asingekufa, Nyerere asingekufa, Kambona asingekufa, walikuwa mastaa. Kanumba asingekufa, walikuwa mastaa na pesa zao. Kifo hakina star. Kuwa na hofu na Mungu muda wowote, saa yoyote. Nani alitegemea Sam leo angeondoka?